Hello, hello.
Hai, hai.
Niko na nani hapa hivi?
Uko na John Kamau lakini niko na group inajiita Fake Frame Studio, nimekuja kuwasimamilia.
Nimekuonea kwa umbali na ukaniona hapa nikirekodi video ukaniambia unataka kuzungumza na mimi.
Ah.
Unataka nikusaidie vipi?
Mi kama mi niliona nimeangalia pale hivi nikaona uria ti Theuri wa Wangeci. Nikasema lazima nijifikishe hapo, nikuje nikuombe tu mawaidha juu mimi kwa hiyo group ile niko na tuko manze, watu wanatuambia muwezi, acheni ufala, hii ni ujinga, hiyo ni utoto. Ati mlinunuliwa simu hadi mkaanza kukaa kaa mmepagawa. Sasa mimi nikuja kuuliza mawaidha moja mbili tatu, niambie venye naweza ni make it walai.
So kama hiyo frames sijui umeitaje?
Fake Frame Studio.
Fake Frame Studios wanafanya nini huko?
Sisi tuna act kama mamode like me, mi ni mode wa hesabu. Ukiniangalia hivi sinaona nakaa mwalimu. Mi ni mode wa hesabu. So kuna principal hapo hivyo. Wako hivyo wakiwa wote hivi tuko, lakini tujapata wengi. Tunajaribu jaribu tu.
Sasa hii crew iko na wasee wangapi hivi?
Tuseme tuko wanne. Tuko na mode, principal, deputy na mwanafunzi mmoja. Yeah.
So hiyo frames dance, frames yenyu ni kuhusu dancing, kuact ama ni kitu gani ambacho mnafanya haswa?
Haswa.
Ama kila kitu mnajaribu anything?
Sisi tunajaribu anything ndio tujue ni wapi tutasimamia. Sasa unaona sasa ni kujaribu kujaribu ndio uone kwenye utasimamia utafanya kitu gani. Lakini sana sana naona we can do acting. Yeah.
So mko best in acting.
Yeah.
So wacha nikupatie hii platform kiasi, nifanyie acting moja.
Nikufanyia acting moja. Sasa acting naweza kufanyia lakini can I be serious because mwalimu wa math anakuwa serious. Nimekwambia mimi niko kuwa serious.
Sikuwe serious.
Kijana, naona hiyo mtihani ulifanya ni kama unakunywa busaa. Kuna hii graph tulikuwa tunachora pale hivi chini. Na kijana wewe niona kama madawa ya kulevya unatumia?
Bado, bado.
Nakwambia kijana, next time, next round. Unanisikia? Next, next.
Next round.
Usichole hivyo. Kama hauna penseli, bairo ni ya kuandika jina. Sawa? Kama hauna penseli, heri ukuje uniombe. Nitakupa yangu. Na wewe nikikupa utaniambia kwa nini mamako ukitoka nyumbani asubuhi, mamako kwa nini amekutarajia uende ufanye mtihani bila penseli. Eh? Don't smile. I don't have a plastic nose.
Eh?
I'm serious. Usiniangalie hivyo.
Eh.
I'm serious.
Oh my God.
Yeah.
At you don't have plastic nose.
Yes.
Ah, yeah. Ni moto hapa bana.
Ni moto na ni mbaya. Na sitaki ujinga. So next round nataka upate A. Na nataka muende university nyi wote darasa mzima. So, can you be serious by the way? You can be serious. Yeah.
So hiyo ndo unafanya kama acting.
Yeah.
By the way uko sawa. Act yako ya acting uko sawa. Na niliona page yako ya TikTok umepost kwamba unaweza rap ama unaweza we ni musician. Si tuguzie kiasi tu.
Hapo kwa kulap hivi moja mbili tatu. Acha tu niseme naweza rap kiasi. Ati acha tuanze sasa. Eh? Ati how can I be home for 20 kweli we ni bombo nini? Alafu nikusetie fake uchemshe ubongo nini? How can I be home for 20 kweli we ni bombo nini? Alafu nikusetie fake uchemshe ubongo nini? Ndio hiyo sasa.
Ah, hapo imeweza bwana.
Imeweza.
Hapa tuko na the best rapper.
Walai.
Mkimsupport hapo hivi, muingie kwa page yake hapo hivi. Unaona ni kijana mdogo ambaye anaweza fanya kitu big. Iwapo anaweza pata msee anaweza mshika mkono, msee anaweza msupport hapo financially, emotionally, physically. Anaweza fanya mambo makubwa. Mimi kitu tu naweza mwambia, nimeona acting yako sawa. Kila musician according to music uko sawa. So wewe kitu unaweza fanya, wewe ji strategy hapo hivi, upange maneno yako, ujue mambo na scripting, ubudget mambo yako, tafuta kamera, tafuta vitu ambazo zinaweza kusaidia, marafiki ambao unaweza jiunga nao, kuwa na marafiki ambao wanakusupport, marafiki ambao wanakusaidia katika kitu ambacho unafanya. Usikae na marafiki ambao wanakuambia hii kitu ambacho unafanya si kitu kizuri. We kaa na marafiki ambao wanakusaidia kitu ambacho unakifanya. Unasikia? Na ukuwe na consistency kwa hii game yako.
Yeah.
Ukishoot leo, Si ati unakaa 2 weeks ndo una shoot. We shoot leo, kesho shoot ingine, ndo watu wakuzoee. Kwa TikTok unaweza post kama mara tatu hivi kwa siku, ndo at least wasee wakikuwatch hapo hivi wanaona huyu msee ni msee ako na consistency. Yani ni msee amejipanga. Msee yani ako na ile motivation, ako motivated na kitu ambacho anakifanya. Pia kitu ambacho unakifanya, furahia kitu ambacho unafanya. Si ati unafanya alafu unasema, "Oh, sijui si uko the best, sijui watu wananiona aje." Wewe fanya kitu kama hiyo ni kitu unaona unaweza fanya, unaweza make it. Unaweza anzia na mahali kidogo, kesho wewe ndo superstar huku hivi. Borake tu wase wanakuwatch hapa hivi, waende kwa TikTok yako wakupe support. Hata mimi Theuri Wangeci napenda sana kujihusisha na vijana. Mimi ni actor, mimi ni sports writer, mimi ni media personality. So nikipatana na vijana kama hao ambao wanajituma, ambao hawaingii katika madawa za kulevya, nasikia niko na ile motisha, niko na ile moyo ya kuwasaidia tujengane, ndo kesho yetu ikue sawa. Vijana ndo kesho yetu ya kesho. Maneno yako ya mwisho unaweza ambia mtazamaji pale hivi?
Mimi ni kuwaambia tu, walai. Hapo hivyo kwa Fake Flame Studio, asearch hivyo, atulike, atufollow. Tutamfollow by that. Huwezi kosa kumfollow back, kitu ya kwanza. Alafu then mimi nakurudishia tu shukrani juu umenisaidia walai. Nikawa hadi umekuwa motivation speaker wangu, man. Umenisaidia. So na mimi sita give up, nitaendelea tu hivyo hivyo.
Tufunge hii kitu in style, si tuguzie rap moja hapa wafurahie.
Rap moja? Ati anakupenda, anakupenda, hizo jegi zako ziko fiti, anakupenda, anakupenda, nakupenda tena, nakupenda sana, anakupenda, anakupenda. Napenda Ann.
Hata mimi nimependa hiyo, hata wewe mtazamaji wangu natumai umependa. Kila mtu natumai amependa. Big up kila mtu msee ambaye anatuwatch hapo. Kimbia hapo Frames, wafollow hapo, wapatie maflowers zao. Appreciate hii talent. Vijana na talent, tukuze talanta bwana. Mimi ni Theuri Wangeci, the pilot.